Ndugu zangu, shule yenu hii ni maarufu. Ni maarufu huko Tanzania nzima, watu wanaifahamu kwa sababu imeshawahi kusambaa kwenye mitandao ikionyesha wanafunzi wako wengi, msongamano wa wanafunzi wengi kwenye shule hii. Mimi nataka kwanza tuanze sisi kujipongeza kwa sababu msongamano unatokana na mwitikio wetu sisi wananchi katika sera na mikakati mizuri iliyoanzishwa na Dr. Samia Suluhu Hassan ya kuhakikisha kwamba elimu inapatikana bila malipo. Tujipongeze wananchi. Kwa hiyo sera ya serikali ya kuhakikisha elimu msingi kuanzia darasa la kwanza mpaka darasa la saba, form 1 mpaka form 4 na sasa hivi form 5 mpaka form 6 inapatikana elimu bila kuwa na malipo, ndio imepelekea mwamko mkubwa wa wananchi kuweza kuwaleta watoto shule na udahili kuongezeka na mahitaji kuongezeka kwa sababu ya udahili huo. Kwa hiyo kwanza tunawapongeza sana wananchi kwa uitikio huo mkubwa ambao ndio unakuja kupelekea mahitaji. Ndugu zangu wananchi, sote tunafahamu shule hii ya Mvinza ilijengwa mwaka 1975. Shule hii ni miongoni mwa shule kongwe kabisa katika nchi hii. Na kama tunavyofahamu, shule ambazo zilijengwa miaka mingi iliyopita zinakuwa na changamoto ya uchakavu wa miundombinu, si ndivyo? Kwa hiyo kama ilivyo shule nyingine kongwe, shule hii ya Mvinza na yenyewe imekuwa na changamoto ya uchakavu. Dr. Samia Suluhu Hassan akawasikia, akashusha fedha katika shule hii ya Mvinza kwa ajili ya kuendeleza miundombinu katika shule hii. Kwanza zimekuja milioni 105 kwa ajili ya kuendeleza miundombinu chakavu katika shule hii, lakini zimekuja jumla ya milioni 361.5 kwa ajili ya kuanzisha shule mpya ya Songambele. Nani kama Dr. Samia Suluhu Hassan?
Hakuna.
Nani kama Dr. Samia Suluhu Hassan?
Hakuna.
Kwa hiyo ninyi mlipiga kelele, Dr. Samia Suluhu Hassan akawasikia, akashusha fedha kwa ajili ya kuhakikisha anaboresha miundombinu katika shule yetu hii. Tumpongeze sana Mheshimiwa Rais. Ndugu wananchi, fedha hizo zimekuja kuanzisha shule mpya ya Songambele, madarasa 7, na tayari wanafunzi wameshaingia. Mpaka sasa tuna jumla ya wanafunzi 933 katika shule ile ya Songambele. Tukiwa pamoja bado tuna wanafunzi kwenye shule hii ya Mvinza, lakini wanafunzi wengine wanapokelewa katika shule ile ya Songambele. Kwa hiyo hili ni jambo kubwa sana la kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa utekelezaji wa ilani, lakini kwa kusikia kilio chetu na kutuletea fedha kwa ajili ya kuhakikisha tunaboresha miundombinu. Lakini haitoshi, ukiacha hayo madarasa 7 yaliyojengwa katika shule ya Songambele, tuna shule ya awali. Tuna shule ya awali kwa ajili ya watoto wetu ambao hawajafika umri wa kuingia darasa la kwanza. Kwa sababu katika umri huo kuna umuhimu mkubwa sana wa kumpeleka mtoto aanze kupewa mafunzo yale ya mwanzo, kujengwa kisaikolojia, kusaidia hata katika makuzi yake, ili atakapofika wakati wa kuingia darasa la kwanza tayari anakuwa ameandaliwa katika ngazi ya huku chini. Tumshukuru sana Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Ndugu wananchi, jitihada zote hizi za kuleta fedha zote hizi kwa ajili ya kuendeleza miundombinu yetu ya elimu kwenye shule hii ya msingi ya Mvinza inatokana na sababu kuu mbili. Kwanza ni kupunguza msongamano, kwa sababu katika kutekeleza mikakati ya elimu bila malipo, wazazi mmehamasika na mmeweza kuwaleta watoto wenu shuleni. Kwa hiyo msongamano umekuwa mkubwa, mahitaji yameongezeka.
Kwa hiyo ili kuhakikisha tunapunguza ule msongamano wa wanafunzi ambao unaathiri pia upatikanaji wa elimu iliyo bora, ndio maana sasa imebidi kupata miundombinu mipya ya shule mpya ili wale wanafunzi waweze kupunguziwa msongamano katika shule moja wahamie kwenye shule nyingine. Lakini sababu ya pili ni kupunguza urefu wa safari kwa mwanafunzi kufika shuleni. Hizo ndo sababu mbili kuu ambazo zinasababisha fedha nyingi ziletwe kwa ajili ya kuendeleza, kuboresha miundombinu yetu ya elimu ya msingi. Ndugu wananchi, kitu cha kwanza ninachotaka kusema, tumetembelea miundombinu hii ya shule kutizama sehemu ambazo madarasa ambayo yameanzishwa au yamejengwa, madarasa mapya. Tumeona madarasa mapya. Kwa hiyo kimsingi tumekagua na tumeona zile fedha zimekuja kufanya kazi gani. Kwa kweli tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutuangalia sisi watu wa Mvinza kwa jicho la kipekee na kusikia kilio chetu na kuleta fedha kwa ajili ya kuendeleza miundombinu hii. Tumpigie makofi, anatusikiliza. Ndugu zangu wananchi wa Mvinza, baada ya kumshukuru Mheshimiwa Rais, sasa mimi nikiwa kama naibu waziri Ofisi ya Rais TAMISEMI na kwa niaba ya waziri wa nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba nitoe maelekezo yafuatayo. Kwanza, fedha hizi zinazoletwa na Mheshimiwa Rais kwa ajili ya kuendeleza miundombinu ya elimu ni lazima isimamiwe ipasavyo. Ni lazima ujenzi au utekelezaji wa miradi hii uende kwa viwango vinavyotakiwa na kwa ubora unaotakiwa na kwa maelekezo na ramani zilizotolewa na Ofisi ya Rais TAMISEMI. Kwa hiyo wasimamizi wa miradi hii, wasimamizi wa ujenzi ni lazima wazingatie ubora, lazima wazingatie miongozo yote inayotoka Ofisi ya Rais TAMISEMI ili azma ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan iweze kufikiwa. Mama Samia oye! Lakini cha pili, kuna kila haja ya kuongeza jitihada katika kuhakikisha zile stadi za KKK, yani kusoma, kuhesabu na kuandika, zinaimarishwa na kuboreshwa. Kwa sababu kwa mujibu wa taarifa katika stadi za KKK katika shule hii ya Mvinza bado tupo katika 75%. Kwa hiyo kuna kila sababu ya kuhakikisha tunaboresha katika eneo hili ili watoto wetu hawa wa darasa, mpaka mtoto anapofika darasa la 3 awe tayari anajua kusoma, kuandika na kuhesabu.